Maulid ni neno la Kiarabu ambalo linajulisha uzao. Maulid maana yake ni uzao. Sasa tunapozungumzia maulidi, inaweza ikatokea ni maulidi ya nani? Kwa hiyo kwa kisasa naona wanaita kwamba ni birthday, lakini huu ni uzao. Maana ya maulidi ni uzao. Lengo na dhumuni kusherekea maulidi ni kwanza watu wajue umuhimu wa Mtume, watu wampende Mtume, wajue thamani ya Mtume, wajue maneno aliyokuja nayo, watu wayafuate. Ndio lengo kubwa. Lakini bahati mbaya, kama mnavyosema, wengi wametoka katika lengo hilo. Wamekuwa sasa ni lengo ni sherehe tu. Yaani mathalan mtu anaweza kukuta mtu anasherehekea maulidi, akitoka hapo hata msikitini haingii. Haendi. Wakati yani miongoni mwa vitu alivyokuja navyo Mtume ni swala. Sasa tunahamasisha sana, like kama mnavyojua Mwenyezi Mungu yeye ndio anayeongoza. Yeye ndio anayeongoza. Wapo ambao wanayetutii, wanatusikiliza na wanafuata, lakini wapo wengine ambao kama Mwenyezi Mungu alivyosema, yahdillahu man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye na anampotosha mtakaye.
Na washauri Waislamu wenzangu tuwe tunajumuika pamoja kusherehekea maulidi ya uzao wetu wa mtume wetu Muhammad kwa pamoja, kwa sababu tunakumbuka uzao wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matendo yake na maamrisho yake.
Tunasherehekea Maulid kwa sababu tunakumbuka uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni siku ambayo alizaliwa, na ndio ni kiigizo chema kwetu, na faida zake ni kukumbushana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya, kuwakumbusha vijana kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kuwakumbusha wazee kurejea kwa Mwenyezi Mungu, na kukumbusha umma wote kwa ujumla kumjua Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio faida kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekesha katika Maulidi.
Kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kaswida, mawaidha na kumsifu Muhammad. Natamani iendelee kwa sababu na vizazi vyetu tunavyozaa na vyenyewe wakuta tunasherehekea.
Ni birthday ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natoa wito, akisikia siku kama hii unachukua dikun au dajaja, kuku au jogoo, basi unaita familia zako, unakaa nao, una join, mnasmeli pamoja. Lakini siku ya leo inapendeza sana tazuru makabli, kwenda kutembelea kwenye makabli, wahiyadul maridha, na kwenda kuwaona wagonjwa, kutenda haki za ujirani, kukaa na kufurahi kwa sababu ya kiongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.